Naam, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV? Karibu sana tuendelee kuizungumza michezo kwa pamoja. Tupo na Akilimali Makame. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports. Tunamfahamu kwa uzuri zaidi. Sasa leo Mpenja tumemtembelea hapa ofisini kwake, tuje tumsikilize namna gani ambavyo wana Yanga wamejiandaa kipindi hiki ambacho hamasa ni nyingi zaidi mara baada ya kuvuna alama tatu na ushindi mzito dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports, ushindi wa magoli 5 na paka wanasimamisha mabango na minara wenyewe wanaita ya 5G. Makame amepokeaje hamasa hizi, lakini wamejiandaaje na mchezo wao wa kimataifa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika? Karibu tumsikilize Akilimali Makame ana yapi ya kutuambia siku hii ya leo. Mimi naitwa Kaina, utanipata hivyo kupitia kurasa yangu ya Instagram kama _KainaTZ, lakini nyuma ya kamera kutana na Bruno Kalolela. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Karibu tumsikilize Akilimali Makame. Makame.
Yeah.
Mambo.
Mambo ni poa.
Unakula muziki au si?
Nasikiza, nilikuwa naangalia hapa yale marudio ya goli 5 highlight.
Unaangalia hapo, ulikuwa unaangalia marudio hapo bado tupo. Ndio ukaika hii hapo.
Yeah, mimi nilikuwa narudia sasa kwa sababu nimenaniu ndio maana nimetoa, ila earphone ziko pale pale.
Ina ladha gani mpaka leo bado tu hamjamaliza na Yanga?
Bado hatujamaliza, hatuwezi kumaliza kirahisi kiasi hicho. Kwa hiyo bado tunaendelea kusherekea kwa sababu tunaamini kumbe mtani Simba hakuumia ile siku ya tarehe 5 alipofungwa goli 5.
Ile siku ya dabi.
Yeah, siku ya dabi hakuumia sana inaonekana.
Aliumia wapi?
Lakini kwenye haya huu utani ambao tunakumbushia ndo anaumia zaidi kuliko tarehe 5. Kwa hiyo yeah, kwenye mabango yanamuuma zaidi kuliko zile goli 5.
Kwenye mabango.
Kwa hiyo na sisi tunaweka msisitizo, tunakazia ili endelee kuumia zaidi. Yeye akiumia sisi ndo tuna enjoy. Yaani Simba wakiumia wananchi ndo furaha yetu.
Nyinyi mnapata furaha. Ili iwe mwisho, yani mnahitaji ifikeje? Yani ifikie hapa mnasema sasa hivi tumeridhika.
Ai, ili iwe mwisho tuingie finali klabu bingwa barani Afrika, tuchukue ubingwa wa Afrika.
Hatushangilii tena. Finali klabu bingwa.
Tunaachana nao. Ya, tukichukua klabu bingwa, watuombee tuchukue klabu bingwa barani Afrika, tuachane na haya maswala.
Sasa wewe inawahusu nini? Michezo yenu yenyewe kimataifa na watani wenu inawahusu nini?
Unajua kila mtu ana furaha yake. Sisi tukionaga Simba wanateseka, sisi wananchi. Tukiona Simba anateseka, wananchi sisi ndo furaha yetu kabisa. Ukweli nasema kwa sababu ukifanya kitu ukikuta mtani wako amekaa kimya, ujue akijamgusa. Hii issue ya mabango, Simba wamelalamika mno. Wengine wanasema tulipwe milioni 100. Wengine wanasema hii haikubaliki.
Wanasema mmetumia nembo yao bwana bila idhini yao.
Simba hana haki. Ameshauza haki zake, ameuza kwenye haki za matangazo, ameuza, amemuuzia Azam, analipwa hela kila mwezi. Kwa hiyo kama analipwa, mwenye haki ya kulalamika ni Azam, lakini Azam yeye ametulia tuli.
Kwa ile nyinyi mmeichukua Azam.
Ya, sisi yeye tumechukua Azam na Azam amelizia. Kwa hiyo tunasemaje, tabu iko pale pale. Lakini lengo la kuweka yale mabango ilikuwa ni kuwakera Simba tuone wanaumia. Kama wangekaa kimya hata yasingekuwa na mambo mengi. Ungeona hapa.
Nimesikia bwana mnaliendeleza ili zoezi hadi mikoani.
Of course, kwa sababu tumeona linawagusa, ila wangekaa kimya ilingeishia hapa hapa Dar es Salaam, kwa sababu tungeamini kumbe tunachokifanya Simba hata hawakioni, hawaumii, lakini kwa sababu wanaendelea kulalamika na sisi ndo tunazidi kudidimiza.
Aiyo.
Hivi wanachama tumemuomba Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga, tumemuomba kwamba bana, ikiwezekana sisi tutengenezewe yale mabango madogo madogo, kuwe kuna siku ya Bandika Day, iwe Bandika Day.
Mabango ya aina gani? Walifanya lakini wao.
Walifanya ya kwao na sisi tunafanya ya kwetu. Sisi walivyofanya sisi tulitulia kimya. Sasa sisi hii ndo inakwenda kuwa babu kubwa ile 5 ile. Lakini katika mabango yao 5 liwe kubwa vile vile. Lile bonge la 5 kamoja kadogo.
Naona sasa hivi mmeweka hadi marudio ya mchezo mzima pale.
Ya marudio ya mchezo mzima yapo kwenye maskrini ya barabarani. Juzi nimepita Magomeni nimeona watu wamechukua viti wamekaa, wengine hawajachukua viti wamesimama, watu hivi wanaangalia.
Wanaangalia.
Sasa ile bila ubunifu wa Ally Kamwe na crew nzima pale Jangwani, bila wao ina maana watu wangekosa uondo. Kumbe watu wanataka burudani mpaka barabarani. Wameweka watu wanaenjoy. Kwa hiyo mimi napongeza pia nawasifia, na swala la kuwakela Simba liendelee kwa sababu sisi ndo furaha yetu. Ili tufurahi zaidi lazima tuone Simba anateseka. Kuna wengine wanatukana matusi, tunaamini wakitukana ujumbe umefika. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kupiga misumari sehemu zinazouma, tunapiga misumari mpaka kieleweke.
Mpaka waseme.
Wakitaka tuwaache, labda Yanga twende finali klabu bingwa barani Afrika.
Mfike finali ndo muache.
Tufike finali tuachane nao, tuendelee kushangilia na kombe letu la Afrika. Kwa hiyo bila hivyo Huu utani utaendelea. Sisi tunafurahi sana kuona Simba wanateseka.
Na wao wanakuja kuwakera zaidi, wanakuja na mtaa kwa mtaa. Si umesikia tuzo bwana ya mashabiki bora?
Kwa bahati mbaya nimesikia, lakini kwa bahati mbaya Ahmed Ally anakwenda kukutana na mashabiki wenye sura za hasira, anakwenda kukutana na mashabiki wenye hasira kali, anakwenda kukutana na mashabiki wenye huzuni mkubwa sana. Hawawezi kumuelewa. Watakubali ile tu basi, yani kishingo upande, lakini kisema ule ukweli, Ahmed Ally anafanya hichi kitu kwa kujitafuta wana Simba waje uwanjani.
Wameipokea, lakini
Ndio maana kwambiaje, wanafanya hivyo kwa sababu wajitafute ili mashabiki waje uwanjani dhidi ya ASEC Mimosas. Hofu yangu anaweza akawadanganya kwa sababu yule anaongoza makolo. Mashabiki wa Simba ni makolo. Kwa sababu ni makolo wanaweza wakaenda uwanjani wakajaa, lakini mpira wa kuwafunga ASEC upo.
wanatamba, wanasema nyinyi pigeni kelele lakini hamna tuzo ya kimataifa kama hii. Yanga ujumbe umewafikia huu, ulikuwa wa kwenu.
Nakwambiaje, Simba wanaweza wakahamasishana, oh, tumepata tuzo mashabiki bora, hey, haya. Kwanza mimi najiuliza kitu kimoja. Simba wamepata tuzo ya mashabiki bora kwenye African Football League. Walikuwa wanashabikia timu gani?
Simba
Simba imecheza mechi ngapi?
imecheza mechi mbili dhidi ya Ahli.
Hiyo ni mechi moja tu. Haya, baada ya hapo wakatoka. Huo ushabiki bora wamepata wapi? Okay, ni sawa hiyo ya kwao, si ndio? Hao mashabiki waliopewa hiyo tuzo wana furaha? Mimi sijaona hata shabiki mmoja wa Simba ananyanyuka anasema, tunamshukuru Mungu tumepata tuzo, sisi ndo mashabiki bora. Sijasikia hata shabiki mmoja, hata wale wenye vielele kama Kisugu sijamsikia kabisa. Wale mashabiki lialia wale wakina Mzalamu wale maneno kibao wale, pointi 2, maneno mengi pointi 2, sijamsikia hata kidogo. Wakina pasi milioni mimi sijawasikia wakifurahia tuzo yao.
Sasa hao wanakuambia utaiona maana halisi ya tuzo pale mtapokutana tena.
Kukutana tena inategemea na wanakujaje. Waje kwa heshima, wakidefense tuwafunge hata 3 sawa. Lakini kama wakifunguka 8 zipo.
Mwafunge tena.
Pale walikuwa nakula 7 basi tu. Yaani ule utani ule na huruma.
Yaani wewe Makame mwafunge tena watani wenu.
Unajua mimi ilifika muda mpaka nikawa naombea Yanga tusipate bao tena. Kwenye moyo wangu nikasema sasa zimeshafika goli 5. Yanga tusiongeze goli. Bahati nzuri mashabiki wa Yanga wana roho nzuri. Nyimbo ikaanza kupigwa. Zinatosha, zinatosha, zinatosha.
Mliridhika.
Wachezaji wakasikiliza kona sasa, kwa sababu sisi na wachezaji wetu hawatupingi mashabiki, na sisi mashabiki hatuwapingi. Wakatuelewa, mzigo ukawa 5-1. Lakini kama tusingeimba ile nyimbo ilikuwa ni kiama. Kwa hiyo hata mzunguko wa pili waje kwa adabu, waje Simba kama wanakwenda kucheza na timu kubwa Yanga Afrika. Unajua Yanga performance yetu ni kama Mamelodi Sundowns.
Mamelodi iliyochukua ushindi wa AFL.
Yeah, ndo performance yetu. Tunavyoangaliwa Yanga na timu za Afrika Magharibi, tunavyoangaliwa Yanga na timu za Afrika Kaskazini ni tofauti na tunavyoangalia Yanga tukiwa Tanzania. Timu za Tanzania zinaiona Yanga kama Yanga. Za Afrika Kaskazini zinaiona Yanga kama Mamelodi Sundowns. Sema Mamelodi atakuwa ametuzidi tu ile thamani ya timu yake, ile gharama.
Ila Simba naye inajulikana hadi na rais wa FIFA.
Rais wa FIFA hata matokeo anayajua. Rais wa FIFA anaijua Simba. Anaijua kwa nini? Anaijua kama Simba imefungwa 5 na Yanga.
Oh, ujumbe hujaupata.
Al Ahly anajua Simba imefungwa goli 5 na Yanga. Sasa Simba ni pwagu, Al Ahly ni pwaguzi.
Simba na Ahli wamekuwa pangu na ubaguzi siku hizi.
Upanga ulomchinja Simba tarehe 5, upanga huo huo hatujaunoa, makali yale yale yatamchinja Al Ahly tarehe 2.
Unamjua Al Ahly wewe?
Na nasemaje, upanga ulomchinja Simba goli 5 ndio upanga ule ule utamchinja Al Ahly kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Al Ahly aje kwa kutulia, kwa nidhamu, aje kucheza na timu kubwa yenye performance kubwa kuliko timu yoyote Afrika. Akija kucheza kama anavyocheza na Simba, inawezekana zikazidi hata 5.
Kwani wanachezaje? Ahli akicheza na Simba wanachezaje?
Sio anacheza anajua hii timu ya kawaida. Anajua kabisa.
Yaani Ahli huyo.
Ya Ahly anaiona Simba ya kawaida. Simba nao wanaiona Ahly ya kawaida. Kwa wamekutana, ndio maana nikasema pwagu ni Simba, pwaguzi Ahly. Kopo ni Simba, mfuniko Al Ahly. Sasa kama pwagu kafa kwa panga kali, Huyo pwaguzi kwa nini asife na panga kali? Kopo kadondoshwa na panga kali, mfuniko utashindwa kuukata. Mimi nasema dozi ya Simba itahamia kwa Ahli vizuri sana mapema tu.
Mwarabu yule unamfahamu Makame na historia yake unaye, sio mgeni kwako. Unapataje nguvu ya kuzungumza maneno haya kwamba yeye ni pwaguzi wa mtani wenu?
Mimi nilivyokuwa siko vizuri sana kiuchumi, nimewahi kucheza na Al Ahly. Na Ahly anajua timu ya kwanza kumshona katika miaka kujitambua katika hili taifa uwanja wa Mkapa. Timu ya kwanza kumfunga Ahly uwanja wa Mkapa ni Yanga. Tulimshindilia pale kipigo kikubwa cha goli 1-0. Akaja mara ya pili tena kwetu uwanja wa Mkapa, tukatoka sare ya goli 1-1. Kwa bahati tu mbaya, haikuwa bahati nzuri. Unajua tulikuwa vibaya kiuchumi, lazima tuseme. Lakini Ahly yeye alikuwa kama hivi, ana uchumi wake uko vizuri, wachezaji wanasajili wa gharama, quality kubwa. Sisi tuko tunatumia wachezaji wa hapa hapa Tanzania na wageni kidogo. Hata tukisajili wageni ni wa hapa Zimbabwe, si hapa Zambia, hapa hapa. Lakini sasa hivi tunafuata wachezaji Afrika Magharibi kule. Tuna moto wa kutisha, Ahly anajua.
Na mna hela eh?
Sasa kipindi kile tumekwenda kwao, tumetoana kwa matuta mimi na Al Ahly. Al Ahly wanashika vichwa, wanashangaa hii timu imetoka wapi? Tanzania. Ndo akajua timu baba Tanzania ni Yanga. Mpaka leo Ahly anajua timu baba ni Yanga katika hili taifa. Na anajua
Ila wewe hujawahi kutamba kwenye michuano.
ile kwenye michuano ile, nikwambie ukweli, hauwezi kutamba kama hauna pesa. Lazima uwe na pesa ili ushindane na wenye pesa. Yanga tulikuwa hatuna pesa, tulishindwa kutamba kwenye michuano yenye pesa. Mwaka huu, safari hii tuna pesa, ndio maana tunatamba mbele ya watu wenye pesa. Sisi ni pesa, alafu sisi tunakwenda kutikisa watu wenye pesa. Si unanielewa?
Wenyewe mna hela sasa hivi.
Utake sisi ni pesa, usitake sisi ni pesa. Kwa tunakwenda kukutana. Kikosi chetu kina thamani kubwa, kikosi chetu kina quality kubwa.
Kinashinda kikosi cha Simba.
Simba hawana wachezaji wenye quality. Simba quality yao kama Al Ahly wa kawaida tu.
Ila wanasema ndo wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi kuliko timu yoyote ya
Nakwambia kitu kimoja, kulipwa pesa ni kitu kingine na quality ya mchezaji ni kitu kingine. Hauwezi kuwa na wachezaji quality ukawa unaishia kila mwaka robo. Mwaka robo, mwaka robo. CAF wameibeba Simba kama ilivyo, wameenda kuipeleka kwenye michuano ya CAF robo finali hiyo. Wakajua labda Simba inachoka huku kwenye mtoano si makundi ndio wanaingia robo. Hii timu itakuwa inachoka, ngoja tuijaribu, tuichukue tuipeleke robo moja kwa moja.
AFL hiyo.
Yeah. African football. Simba imebebwa kama ilivyo mpaka robo finali. Bwi. Imeishia pale pale bila kutikisika vizuri. CAF akasema hichi kimeo, wameachana nao. Rais wa FIFA amesema Yanga mnakuja kutuonesha uwezo wenu African Football League msimu unaokuja. Mnastahili kucheza African Football League kwa sababu tunaamini nyinyi mnaweza kubeba kombe la African Football League.
Aliyasema Infantino hayo.
Infantino ndio alikuwa na rais Engineer Hersi. Akauliza, si na nyinyi kwenu kule kuna dabi? Nisikia kuna dabi tarehe 5. Akasema nimesikia kuna dabi mmecheza na Simba.
Rais aliuliza yeye.
Bahati mbaya sikupata matokeo. Matokeo yalikuwaje? Mkono alicheka sana Infantino.
Hersi alimwambia hivyo.
Ya, akasema 5 tulishinda, tulipiga. Na ndio hapo akazinduka rais wa FIFA. Akasema nataka niwaone finali ya CAF Champions League msimu huu, nitakuja. Kwa hiyo sisi tuna baraka za rais wa mpira duniani Infantino, anataka kuja kuiona Yanga ikiwa finali. Kumbuka hayo ni maneno ya pili kwa watu wakubwa duniani. Yaya Toure aliongea kule Algeria kwamba hii timu ya Yanga imeonewa hapa dhidi ya USM Alger. Yanga ndo alistahili kubeba huu ubingwa, lakini kwa sababu amefanyiwa vurugu, sijapenda, natamani niione hii timu msimu unaokuja finali.
Ile finali.
Kwa hiyo tuna kauli za watu wawili wakubwa wanataka kutuona sisi finali. Kwa nini wanataka kutuona finali? Ni kwa sababu wanavutiwa na soka tunalocheza, kwa sababu wanavutiwa na viongozi wetu, wanavutiwa na wachezaji wetu. Hakuna timu inacheza mpira mzuri Afrika hii kama Mamelodi na Yanga. Hakuna, yani ukitoa Mamelodi na Yanga, hakuna timu nyingine ambayo inaweza Wydad anabutua butua, si ndo wale wale kama wakina Simba.
Wydad.
Wydad na Simba sawa kabisa, hamna chochote wanachokifanya. Na ndio maana hizi timu zitakuwa ngumu kufanikiwa, itakuwa ngumu sana. Al Ahly haitafanikiwa tena kwa sababu mapinduzi ya soka yamefanyika, mapinduzi ya soka Afrika yameshafanyika, na Yanga tumechukua nafasi ya kwanza kwa performance nzuri, na ndio maana tunagombania timu bora ya mwaka Afrika.
Unataka kuniambia Makame, katika ile kundi lako hakuna mtu yoyote anayekupa wasiwasi wewe?
Wasiwasi hakuna, kwa sababu ukiwa timu kubwa wasiwasi haiwezekani. Hivi leo nikimogopa CR Belouizdad, nikimogopa Belouizdad, mimi nastahili kuwa bingwa Afrika?
Wewe muogope hata kidogo.
Mimi nikimogopa Al Ahly nastahili kuwa bingwa Afrika? Na kuibia siri kupitia Mpenja TV ni kwamba nasema pointi 6 anazo CR Belouizdad.
Kuanzia Novemba 24.
Pointi 6 za Yanga anazo Al Ahly.
Kwa Makame.
Pointi 6 za Yanga anazo Medeama. Yanga tutakwenda kuongoza kundi bila suluhu hata moja. Tunakwenda kupiga wote. Yaani mpira una matokeo matatu, lakini sisi Yanga tunajua tokeo moja. Sijui kwa Mkapa atoki mtu, sisi hatuna, kwako hatoki mtu, sisi Egypt hatoki mtu, wallahi nakwapia.
Ila shirikisho ulitoa na jasho kule. Iweje leo kwenye makundi ya klabu bingwa useme unaenda kuchukua pointi zote bila kutoa sare?
Msimu uliopita shirikisho ilikuwa michuano migumu kuliko klabu bingwa barani Afrika. Angalia timu zilizokuwa shirikisho zinafanya nini msimu huu. Timu zinafanya zote zilikuwa shirikisho, zote zipo klabu bingwa sasa hivi. Ukiangalia ambazo zilifanya vizuri. ASEC yuko huku, Yanga Afrika tuko huku. Si ushanielewa? Na hii nani huyu mwingine huyu? Timu kibao wapo huku. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kufanya mapinduzi ya soka. Na ile michuano tunaamini ilikuwa migumu kuliko hii. Ili uamini hilo swala, nakwambia angalia mechi ya tarehe 24 dhidi ya CR Belouizdad. Napiga nyingi. Nikitoka pale anakuja kwangu nani Al Ahly, napiga nyingi, nakuwa na pointi 6. Nikitoka hapo namfuata Medeama, napiga kwake pointi 9. Kwangu natafuta suluhu na mechi 2.
Sawa, wanasemaje? Mmewazoea sana, hata mkiwa kwa nje mnasema yule pale ana mapungufu pale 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 na pale, au Simba wamesema hivyo. Kwa sasa hivi wanakianza kukinoa kikosi chao kuanzia mwalimu mpaka wachezaji wote. Wakirudi katika ligi wanakuja kivingine zaidi.
Simba wameshakosea kwa sababu umepoteza mchezo mmoja. Kocha amepoteza mchezo mmoja Robertinho. Na sio kapoteza mchezo, amepoteza mchezo dhidi ya litembo la timu. Litembo la nchi. Young Africans, lijanti likubwa, makombe 29 ya ligi. Anakukanda, unafukuza kocha. Kocha kacheza mechi 18. Amepoteza katika hizo 18, kapoteza mechi moja tu.
Mechi moja sare mbili.
Unbeaten mechi 30. Hajapoteza mchezo timu. Leo hii walivyocheza Simba na Power Dynamos 2-2 away, 1-1 home, Simba anapita. Wakasema timu imecheza kikubwa. Timu imecheza kikubwa, imevuka makundi kwenda kikubwa kwa sababu lengo lilikuwa ni kuvuka. Timu imekuja kucheza na Al Ahly 2-2 home, 1-1 away.
Yanga moja
Wakasema timu inacheza kikomavu. Huyu kocha hatujawahi kupata kocha kama huyu.
Robertinho.
Kocha wa mbinu. Yeye anaangalia ushindi. Tukasema kweli na Robertinho hajawahi kuifunga Yanga kabisa. Na sisi tuko tunakubali. Sasa ni kweli Robertinho, mimi naungana na mashabiki ambao walikuwa wanamsifia. Robertinho ni kocha mzuri sana kwa sababu ni kocha wa mbinu. Anachoangalia ni matokeo. Lakini amekuja kufungwa na Yanga, wanamfukuza. Sasa hivi Simba hawana kocha. Kocha wa magolikipa amekuwa kocha wa timu tena ndani. Hivi kama wachezaji wakaanza kudakadaka mipira atalaumiwa nani?
Yaani wachezaji wakati wa dake tena.
Usishangae sasa si kocha wa magolikipa ndio anawafundisha. Haya, mchakato wa kutafuta kocha mpya, kila kocha niwaambie ndugu zangu ana mahitaji yake na utaratibu wake na utamaduni wake. Leo hii Simba wanaweza kupata kocha akaja akasema simuelewi, kuanzia CEO, mwenyekiti, msemaji mpaka magolikipa wote siwaelewi. Inabidi Simba waingie sokoni kusajili wakina Ayubu wengine. Simba ile timu unavyoiona, Simba iko vibaya kila eneo. Tatizo sio kocha. Simba mpaka sasa hivi ninavyozungumza wana clean sheet moja tu kwenye ligi. Ayubu ana clean sheet moja na yule nani huyo bwana mdogo huyu alotuibia penalti Tanga, Ali Salim, naye ana clean sheet moja.
Ali Salim
Sasa hiyo timu balaa.
ndio wameingia sokoni kutafuta hadi kocha wa magolikipa, kocha wa viungo wote
Wamejivuruga.
Ila sisi Yanga tunaumia sana, siwafichi, Yanga tunaumia kwa sababu Yanga tulikuwa tunataka upinzani kwenye ligi. Lakini cha kushangaza upinzani tunaukosa. Na sisi tunatangaza rasmi, hatutaki kutangazwa kuwa mabingwa. Yaani Yanga hatutaki kutangazwa kuwa mabingwa mzunguko wa kwanza wa ligi. Sisi tunataka ushindani. Wakiendelea hivi Simba na sisi tunajifungisha mechi moja.
Bado mapema sana Makame,
Sisi tunaona bado mapema, kwa nini tunataka tutangazwe? Wamekata tamaa.
kwamba tayari mshajivisha ubingwa.
Ya wenyewe wanatuvisha, sio sisi. Na sisi hatutaki kutangazwa kuwa mabingwa mzunguko wa kwanza. Tunataka tutangazwe mechi mbili za mwisho. Ndio kitu tunakitaka. Ndio iko tu.
Lakini mipunga imewekwa mezani, anachokuja sasa hivi huyo wanakuambia labda wajifunge wenyewe.
Kama atakuwa anaingia yeye mwenyewe naye anacheza sawa, lakini kama wachezaji ni wakina Kibu Dennis, mchezaji Kibu Dennis, mchezaji sui ule nani yule Kanuti, hawezi kutoboa.
Lakini
Hawezi kutoboa. Simba anazidi kupotea na Simba amepoteana. Na sisi tunasikitika sana kumuona mtani wetu amepoteana mapema. Kwa nini walishindwa kuvumilia zile tano zilivyoingia? Wamwache kocha afanye kazi yake. Msimu unaokuja ndo watimue wachezaji wao, lakini sasa hivi wangewaacha wachezecheze kidogo ili walete ushindani. Ligi imekwisha na sisi hatukutaka iishe mzunguko wa kwanza. Tunaumia lakini tunasema hatuna namna, ngoja tuchukue kombe la 30.
sawa, kwa hiyo unavyowaangalia Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas, unaona watakuwa wapinzani wa aina gani?
Maisha. Kwanza Simba anakutana na aina ya timu hatari. Ni timu ambayo imetuzalishia mafundi wananchi. Nikiongea mtu kama Pacome Zouzoua ametoka pale, mtu kama Stephane Aziz Ki ametoka pale, mtu kama Yao Kouassi Otola kinara wa assist ametoka pale. Sasa ni timu fulani hivi yenye mafundi wengi, na sasa hivi watakuja na confidence kwa sababu watapokelewa na wenzao wakina Yao Kouassi. Wapo watawakaribisha, jamani mjisikie mko nyumbani, Tanzania sisi tunacheza. Kwa hiyo na wao wanajua tukionesha kiwango kizuri Yanga ipo kwa ajili yetu. Wanataka kuonesha kiwango kizuri ili Yanga aendelee kwenda kuchukua wachezaji. Kwa mimi naamini ASEC Mimosas ana nafasi kubwa sana ya kushinda. Mashabiki wa Simba wasijae kiwanjani siku ya tarehe 25 kwa sababu niliwaambia dhidi ya Yanga.
Wasiende.
Mashabiki wa Simba nawajua, wasipozimia watang'oa viti. Sasa ule uwanja ni mpya, hatutaki viti ving'olewe. Tarehe 25 Simba wasikanyage kiwanjani. Wakae waangalie mpira kwenye TV, Azam TV wapo kwa ajili ya hivyo vitu. Una pressure yako, kaa nyumbani, lipia kifurushi uangalie. Lakini kama una kielele siku hiyo mkienda uwanjani mtazimia.
Hawatofunga.
ASEC anashinda game. Yeah, ASEC anakwenda kushinda vizuri kwa sababu ASEC mpira wake kama Yanga.
Na ule ukuta mnaosema nyinyi unavuja wa Simba, je, ASEC nao watautumia?
Mimi nakwambia ASEC naijua. ASEC atakwenda kushinda game ya hapa dhidi ya Simba. Simba hawezi kushinda mechi tarehe 25. Kwa hiyo kama hawezi kushinda, nawaomba ndugu zangu wakina Mzalamu, wakina Kisugu wasikanyage uwanjani tarehe 25. Kwa moto pale kuna moto zaidi ule wa ule uliowaka tarehe 5.
Baadaye
Kwa sababu Simba anagundu na zile 5-5 zile. Tarehe 25, tarehe 5.
kwa nini tarehe 25 iwe na 5?
Nakwambiaje? Tarehe yenye 5 mbele Simba usikakanyaga uwanjani. ASEC Mimosas atakwenda kushinda. Na ushindi atakaoshinda ni mkubwa. Na Simba navyoona bado hawajatulia, wana stress. Kwa hiyo wale wenye roho nyepesi wasikanyage kiwanjani. Tarehe 25 mashabiki wa Simba msiende uwanjani. Siharibu soko, lakini nawaambia kwa sababu mimi na ndugu zangu ni makolo. Sasa kwa nini wakaumia kati uokozi upo? Watu kama sisi tumeomba kwa ajili ya kuokoa watu. Kwa hiyo mimi nawaokoa, msiende uwanjani. Kama una roho ya bua usiende uwanjani. Wenye roho ngumu waache waende uwanjani. Lakini nawaambia hii game ASEC anashinda.
Sawa, huyo ni Akilimali Makame ameyazungumza hapo kuelekea mchezo wa watani wake dhidi ya ASEC Mimosas, na amewashauri bwana, kama hauna roho ya ukakamavu uwanjani usiingie, maana ataenda kutokea hapo. Yeye ameshayatabiri ASEC kutoka na ushindi mkubwa zaidi siku hiyo Novemba 25 majira ya saa 10 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo kwa pamoja. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera kutana na Bruno Kalolela, utapata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukran sana.